Mnanifahamu? Wow. Sio mara yangu ya kwanza kuhudumia kwenye hili kanisa, hii hekalu la Mungu. Sasa nilipohudumia hapa nilikuwa single, lakini leo niko strong single. Haleluya, haleluya. Mahesabu ya Mungu, moja jumlisha moja ni moja, sio mbili. Biblia inasema watu wawili watakuwa mwili mmoja. Haleluya. Huyu hapa ni mke wangu kwa wale wasiofahamu. Kwa hiyo wasifikiri kwamba ni dada yangu, ni mke wangu. Na mimi nilifunga ndoa mchana kweupe kama hivi, na watu walikuwepo, na huyu aliyeshuti leo hii video alikuwepo kwenye harusi yangu, na kuna watu wengine walikuwepo. Niombe mke wangu awasalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijasikia kama kuna furaha leo ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda na nimefurahi kufika hapa na kuwa pamoja na nyinyi. Nawatakia sherehe njema.
Mungu akubariki. Haleluya. Huyo ni mke wangu anaitwa Jovinata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Antonia Ndolimana Antoni, ni mtumishi wa Mungu. Na leo imempendeza Mungu niweze kushirikishana na maharusi wetu pamoja na kusanyiko lote neno la Mungu kwenye siku muhimu kama leo. Niombe kanisa zima tuwapongeze wanaokwenda kufunga ndoa. Haleluya. Kuna haja kubwa ya kuwapongeza, na hii ni kwa sababu Biblia inasema ni aheri kuoa kuliko kuwaka tamaa. Tuko pamoja? Na leo tutaweza kujifunza kidogo kutoka kwenye maneno ya Mungu ili kuweza kuelewa nini hasa maana ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba ndoa ni kuishi pamoja. Kulikuwa kuna mwanamke mmoja wakati Yesu yuko duniani alikuwa na wanaume watano. Yesu alimuuliza, leta mume wako, akasema sina mume. Yesu akamwambia ni sawa kabisa, na hata uliye naye siye mume wako. Kumbe unaweza kuwa na mwanaume au kuwa na mwanamke na akawa sio mume au sio mke. Hello? Na sio tu kuwa naye, unaweza hata ukawa unaishi naye nyumba moja, lakini akawa sio mume na sio mke. Lakini ngoja tuangalie maandiko tuweze kupata kuelewa kidogo wazo la Mungu kuhusu ndoa. Ni ukweli kabisa, na ninaamini kila mtu aliyoko humu ndani anaamini kabisa kwamba sisi sote tuliumbwa na Mungu. Ni sawa? Tuliumbwa na Mungu, na Mungu ndiyo mwanzilishi wa kila kitu unachokiona duniani, kinachoonekana na kisichoonekana. Kila kitu kiliumbwa na Mungu, na Mungu alikiumba kwa makusudi. Na Biblia inasema kabisa kwamba Mungu aliumba watu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, aliumba mtu mke na mtu mume. Kumbe wazo la kuwepo kwa mwanamke na kuwepo kwa mwanaume halikuanzishwa na mtu wala malaika, lilianzishwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Ushahidi 100% kwamba Mungu yuko hapa. Amen. Haleluya. Kitabu cha Methali sura ya 18 mstari wa 22. Biblia inasema hivi, tuna saa 6:30. Methali sura ya 18 mstari wa 22. Biblia inasema hivi, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Biblia haijasema apataye mume amepata kitu chema. Inasema apataye mke. Halo? Anasema apataye, Mungu anasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Tuachane kabisa na maneno ya jamii. Jamii na watu wengine wanasema mke sio ndugu, mke ni kitu kibaya, mke sio nini. Kuna maneno mengi kuhusu mke kwenye jamii. Lakini Biblia inamwambia mwanaume kwamba mwanaume anayepata mke amepata kitu chema. Na huyu mwanaume amejipatia kibali kwa Bwana. Haleluya. Mwanamke ni kitu chema. Lakini mwanaume anapopata mwanamke wa kumfanya kuwa mke, anakuwa amejipatia kibali kwa Mungu. Hichi kibali kinachozungumzwa hapa ni tofauti na wokovu. Haleluya. Sio kila mwanaume aliyeokoka ana hichi kibali, hapana. Ni mwanaume aliyepata mke ndiye ana hichi kibali kingine tofauti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wazo la Mungu kuhusu ndoa na ushirikiano na kadhalika, anaanza kusema kwamba apataye mke anapata kitu chema. Maana yake ni kwamba sio mwanamke anayepata mwanaume, yaani kwa maana mwanamke anaoa. No, no. Mwanaume ndiye anayetafuta mwanamke, na mwanaume akipata mwanamke wa kumuoa amejipatia kitu chema na amepata kibali mbele za Mungu. Anayezungumzwa hapa ni mwanaume. Tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana harusi upo? Mungu anasema umepata kitu chema na umepata kibali mbele za Mungu. Mwanzoni ulikuwa huruhusiwi kuwa na watoto, na kama ungekuwa na watoto kabla ya kuoa, umefanya jambo ambalo ni chukizo mbele za Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri, lakini sasa Mungu anasema umepata kibali. Miongoni mwa hicho kibali ni kuwa na watoto. Jambo hilo ni jambo linalomfurahisha Mungu na Mungu yuko na wewe. Halo? Haleluya. Tunaanza kuliona wazo la Mungu sasa. Mke si mwanamke, mke ni kibali kwa mwanaume. Kwa mwanaume anaongeza neema, anaongeza baraka kwa mwanaume. Kwa mwanaume anayepata mwanamke anayekwenda kumfanya kuwa mke, amepata kibali. Kuna kitu ameongeza mbele za Mungu. Unaposema kibali, maana yake kukubalika. Unakuwa umeongeza kukubalika mbele za Mungu. Nakwambia hivi, kuna vitu huwa vinaongezeka mwanaume anapooa. Haleluya. Turudi Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Biblia nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunazungumza habari ya kuhusu ndoa, mtu anayetakiwa kuambiwa sana ni mwanaume kuliko mwanamke. Hivi tuko pamoja? Jamii zetu zimewekeza nguvu kubwa sana kwenye kuzungumza na mwanamke, lakini anayetakiwa kuambiwa sana na kuelewa wazo la ndoa ni mwanaume na sio mwanamke. Utanielewa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema hivi ya kwamba Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu, mtu gani? Adam. Ni sawa? Tuko pamoja? Bwana Mungu akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake. Huyu mtu anayezungumzwa hapa ni Adam, kwa maneno mengine mwanaume. Mungu akasema si vyema huyu mwanaume awe peke yake. Mungu ndiye aliyesema. Mungu ndiye aliyetoa wazo ya kwamba sasa kuna muda ulifika baada ya Mungu kumuumba Adam, akasema si vyema huyu mtu awe peke yake. Mungu akaona si vyema huyu mtu awe peke yake. Sikiliza, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adam ili aone atawahitaji. Huu wakati Mungu anamletea Adam wanyama, mwanamke hakuwepo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kumbe tunakubaliana kanisa zima ya kwamba Mungu alipoanza kuumba, alianza kuumba mtu mwanaume. Ni sawa? Ni sawa? Kwa hiyo vitu vyote kabla ya kuwepo kwa mwanaume, kwa mwanamke, Vilikuwa kwa ajili ya mwanaume. Biblia inasema hivi, Mungu akamletea Adam ili aone atawahitaji wanyama na kila kitu. Kila kiumbe hai, jina lilokiita Adam likawa ndilo jina lake. Kwa Adam alitoa majina ya kila kitu kabla mwanamke hajakuwepo. Kwa hiyo kabla mwanamke kuwepo, kila kitu kilikuwa kinamwangalia mtu mwanaume aitwaye Adam. Haleluya. Unaanza kuona sasa kumbe maisha yote yanamwangalia mwanaume. Tuko pamoja? Maisha yote yanamwangalia mwanaume. Na ndio maana Mungu anasema apataye mke anapata kitu chema, naye amejipatia kibali kwa Bwana. Mwanaume unapofikia hatua kuwa na wazo la kuoa na ukaoa, usione kwamba umeongeza mzigo, umeongeza kibali cha kurahisishia maisha. Haleluya. Kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adam aliyefanana naye. 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Sikiliza, alipoumba mwanamke, Mungu alimleta kwa Adamu. Maana yake ni kwamba kila kitu ambacho Mungu aliumba kilikuwa ni kwa ajili ya mwanaume, mpaka na mwanamke ni kwa ajili ya mwanaume. Wanaume mpo, mkipiga makofi. Kwa kwenye mwili ule ule wa Adamu, akampa usingizi mzito, akachukua ubavu akautengeneza. Sikiliza, sikiliza, Biblia inasema hivi, Mungu akambuild, akamtengeneza mwanamke, lakini kwa mwanaume aliumbwa. Maanake ni kwamba mwanamke alitengenezwa katika uzuri kumzidi mwanaume ili atamanike kwa mwanaume. Haleluya, haleluya. Ila mwanaume tu, Biblia ya Kiingereza inasema he was formed, yaani alitengenezwa tu kama bulldozer. Haleluya. Kwa sababu ukituangalia wanaume tuna uzuri gani? Hatuna sura nzuri, tuko ovyo ovyo, lakini tunapendeka. Lakini mwanamke ni kiumbe wa tofauti, ana uzuri mwingi mno. Haleluya. Kitu ambacho Mungu alimwekea mwanamke ilikuwa ni kwa ajili ya mwanaume. Naanza na uzuri, akili, maarifa na kila kitu, na vipawa na vipaji ni kwa ajili ya mwanaume. Maanake ni kwamba mwanaume ana uwezo wa kumharibu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Sikiliza tumalize. Adam akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Hiyo mwanaume anazungumzwa tena, mwanaume sio mwanamke. Biblia inasema hivi, mwanaume ataacha wazazi wake, sio mwanamke ataacha wazazi. Biblia inasema mwanaume ataacha wazazi wake, ataambatana na mke wake, halafu atakuwa mwili mmoja. Kwa nini mwanamke asiache wazazi? Kwa sababu mwanamke hajawahi kuacha wazazi tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Mwanamke anabadilisha wazazi. Maana yake ni kwamba mwanaume ni baba wa mwanamke. Mwanamke haachi kudeka mpaka kufa kwake. Kwa hiyo amezaliwa na baba yake na mama yake. Leo hii wazazi wake wanakukabidhi wewe. Maana yake ni kwamba zamani walikuwa wanamtunza, wanamlinda, wanamwangalia. Sasa hivi ni jukumu lako kumtunza na kumwangalia. Wewe ndio unakuwa baba yake. Baba maana yake chanzo wa huyo mwanamke. Kuanzia leo unakwenda kumwangalia na unakwenda kumtunza. Unakwenda kumtunza hisia, kiakili na kila kitu. Chochote kinachoweza kutokea kwake linakuwa ni jukumu lako wewe kuanzia leo. Haleluya. Kwa hiyo wewe unakwenda kuwa baba, na ndio maana automatically hakuna mwanaume aliyefundishwa kumuita mwanamke wake baby. Kila mwanaume anamuita mke wake baby, kwa sababu mwanamke automatically ni mtoto kwa mwanaume. Hello? Tuko pamoja wanaume? Nazungumza kwanza na mwanaume aelewe. Na ndio maana Mungu Mwanaume misuli na nguvu ili aweze kumlinda mwanaume na sio kumpiga. Mwanaume anayepiga mwanamke wake ni matokeo ya kupungukiwa na hekima na maarifa, ndio anapiga. Lakini Mungu alikupa misuli ili uweze kumtunza na kumlinda huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo mwanaume ni nani? Mwanaume ni chanzo kwa mwanamke. Maana yake ni kwamba kabla mwanaume kuwepo hakukuwa na mwanaume, mwanamke. Mwanamke yupo baada ya kuwepo kwa mwanaume, na mwanamke alitoka kwa mwanaume. Kwa chanzo cha mwanamke ni mwanaume. Tunaelewana? Tuko pamoja? Kwa sababu Mungu alitoa kwenye ubavu wa mwanaume akaumba mwanamke. Kwa wewe ndio chanzo cha mwanamke, wewe ndio chanzo. Maana yake chochote kinachotokea kwako automatically kimetokea kwake. Tuendelee kwenye shughuli zingine, najua watu wanataka kwenda kula ubwabwa na kupiga picha na kadhalika. Nataka nizungumze habari ya vitu muhimu kwa mwanaume kabla ya mwanamke. Kwa nini Mungu hakuumba mwanamke na mwanaume siku moja? Kwa nini alianza kuumba mwanaume, baadaye ndipo Mungu akasema si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Sikiliza, huyu kijana anayekwenda kufunga ndoa leo alizaliwa, akakua, amekuwa, amekaa. Mungu akaona si vema awe peke yake, akampa wazo la kuanza kufikiri kuwa na mwanamke au kuwa na mwenzi. Sikiliza kitu ambacho Mungu anataka kwa mwanaume kabla ya kuwa na mwanamke. Haleluya. Mwanzo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani. Sikiliza, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Tuko pamoja? Sikiliza vizuri. Biblia inasema hivi, Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi na jeshi lake lote, hakuleta mvua inyeshe juu ya nchi, kwa sababu hapakuwa na mtu wa kuweza kuilima ardhi. Kwa sababu palikuwa hakuna mtu, Mungu hakuwa na sababu ya kuwepo kwa mboga, chakula na nini na kadhalika, kwa sababu kila kitu ambacho Mungu aliumba, aliumba ni kwa ajili ya mtu. Tuko pamoja? Na ndio maana siku kanisa likichukuliwa, hii dunia haina umuhimu wa kuendelea kuwepo, kwa sababu mtu hayupo, itatupwa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu kila kitu alichoumba, aliumba akiwa na wazo la mtu kuwepo aweze kutawala. Sikiliza. Lakini Mungu aliona kwamba mazingira ni ya muhimu kabla ya kitu. Na ndio maana kabla ya mtu kuwepo, Mungu aliweza kuumba kwanza, akaweka na bustani. Biblia inasema hivi, Mungu akapanda bustani ya Eden kabla ya kumuumba Adam. Alipomaliza kuweka bustani ya Eden, ndipo akamchukua Adam akamweka kwenye bustani. Maana yake ni kwamba Mungu ameona kwamba mazingira ya kuwepo kwa Adam ni ya muhimu kabla ya Adam, kwa sababu kama Adam atakuwepo haipo Eden, Adam atahangaika. Tuko pamoja? Tunaelewana? Tunaelewana vizuri? Neno Eden ni neno gumu sana, lakini Kiebrania ukitafakari zaidi neno Eden ukichunguza unapata neno uwepo. Kumbe Eden ni uwepo wa Mungu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, kila jua likipunga jioni, Adam, Mungu alikuwa anakuja kumtembelea Adam jioni. Anakuja kumtembelea wapi? Kwenye bustani ya Eden. Na ndio maana Adam alipofukuzwa kwenye bustani ya Eden, hatuoni tena historia tena ya Mungu kuja kumtembelea jioni, kwa sababu alikuwa ametolewa kwenye uwepo. Maana yake ni kwamba uwepo wa Mungu ni muhimu sana kwa mwanaume kabla ya vitu vingine vyote. Tuko pamoja? Mwanaume anapokosa uwepo wa Mungu, tunapata kibaka anayevizia njiani usiku kuniga watu. Hello? Matokeo ya kuwepo kwa majambazi ni kwa Sababu mwanaume amekosa uwepo wa Mungu. Nataka nikueleze kwamba mwanaume ni kiumbe fulani powerful kuliko, kwa sababu leo hii dunia haitulii kwa sababu kuna mwanaume amekosa uwepo wa Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Leo hii watu hawatembei usiku, nondo zimetapakaa kwa sababu kuna mwanaume amekosekana kwenye uwepo wa Mungu. Na ndio maana Mungu hana problem, hana tatizo na wanawake kuwa wengi kanisani. Kwa sababu wanawake hata wakiwa wengi hawawezi kuwa na kitu kikubwa sana, kwa sababu wao hawana watoto, wako peke yao. Hello? Tuko pamoja? Nazungumza na mwanaume. Mwanaume ni msingi. Mwanaume ni baba, ndiye chanzo. Ukimwondoa mwanaume kwenye ndoa, umeharibu nyumba yote, umeharibu ndoa yote. Mwanaume ndiye kila kitu. Sikiliza, Biblia inasema hivi, Mungu akaweka bustani ya Eden, akamweka huyo mwanaume kwenye bustani ya Eden. Kwanza bustani, pili ya Eden. Yaani akamweka kwenye bustani iliyojawa na uwepo wa Mungu. Mwanaume anahitaji uwepo wa Mungu kabla ya vitu vingine vyote. Mwanamke anapata mwanaume ambaye hana uwepo wa Mungu, anakwenda kuwa frustrated. Wa Mungu ili familia ikae sawa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa tuachane na huo mstari, turuke twende mstari wa 15. Mungu aliweka mito na kadhalika na vitu mbalimbali. 15 anasema hivi, sikiliza. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Haya maneno Mungu anamwambia nani? Adam, ambaye ni mwanaume. Mungu akamchukua huyo Adam akamweka kwenye bustani ya Eden. Neno la kwanza Mungu analifungua kuongea na mwanaume, anamwambia fanya kazi. Hello. Neno la kwanza Mungu anaongea na mwanaume, anamwambia fanya kazi. Kuna mahali nilienda nikahudumia, nikapata kusikia story kwamba kuna mwanaume na yuko kwa yadi, huyo mwanaume ni dalali. Yaani yeye akipiga kazi, unajua kama dalali anapata hela za ghafla eh? Anaweza kupata 500,000 mpaka milioni 1 kwa kuuza kiwanja kimoja au nyumba ya mtu. Sikiliza, akipata fedha haonekani nyumbani huyo mwanaume mpaka hela zimeisha. Mwanamke ndiye anapambana, anajenga, anasomesha watoto. Hakuna mwanaume wa hivyo. Tuko pamoja? Cha kwanza mwanaume, fanya kazi, tunza mke wako na familia. Ndio jambo la kwanza Mungu anaongea na mwanaume. Mungu anamweka kwenye bustani ya Eden. Neno la kwanza anamwambia fanya kazi kwenye hii bustani. Maana yake ni kwamba Mungu hakumpa Adam nyumba, Mungu hakumpa Adam jembe, Mungu aliificha nyumba kwenye miti. Kwa Adam ilipaswa akate miti atengeneze nyumba, akate miti atengeneze kiti, akate miti achukue chuma atengeneze jembe, aweze kulima na kuitunza bustani. Hapo mwanamke hajaumbwa bado. Maana yake ni kwamba mwanaume anatakiwa kwanza awe kwenye uwepo wa Mungu, pili awe na kazi kabla ya kupata mwanamke. Maana yake ni kwamba hata kama hauna kazi, tafuta kazi. Hakunaga familia inayojengwa ikitunzwa na mwanamke peke yake. No, no. Ni bora mwanamke hawa na kazi, hana kazi, mwanaume hana kazi, kuliko mwanaume hana kazi, mwanamke ana kazi. Taa mzima watajua hauna kazi ndani ya wiki mbili. Ni sawa sawa na mwanaume ajipikie kwenye nyumba. Yaani lazima kila mtu atajua kwamba mwanaume huyu anajipikia. Tuko pamoja? Haleluya. Nazungumza habari ya vitu muhimu mwanaume anatakiwa kuwa navyo kabla ya kuwa na mwanamke. Anamwambia fanya kazi. Lakini cha pili anamwambia utunze hii bustani. Maana nini? Maana ni kwamba kila kitu ambacho Mungu alimpa mwanaume kilikuwa hakijakamilika. Mungu alimpa mwanaume malighafi, raw materials. Kwa Mungu aliweka bustani akapanda na mboga mboga. Lakini itakiwa Adam achume zile mboga atengeneze chakula. Tuko pamoja? Itakiwa Adam achukue miti akate atengeneze kiti. Itakiwa Adam achukue magome ya miti atengeneze nguo na kadhalika na vitu mbalimbali. Tuko pamoja? Kumbe hata Mungu alipomletea mwanamke, mwanamke alikuwa empty na vipawa vyake. Adam alipaswa pia ashughulike kutenda kazi kwa mwanamke ili mwanamke amfae. Tuko pamoja? Nataka kusema hivi kwamba huyu mwanamke si kwamba yuko 100% ya mwanamke unayemtaka. Kila mwanaume aliyeoa ataniambia hapa kwamba alipomwoa mke wake kuna mahali alimkuta na vitu tofauti ambavyo hakuvitarajia. Ni sawa? Alifanya kazi kwanza kumwambia mke wangu kuna hiki na hiki na hiki na hiki sitaki. Maana ni kwamba aina ya mwanamke Unayemtaka bado yupo kichwani mwako, na huyu anaweza kuwa huyu. Kwa unatakiwa ufanye kazi ya kumfundisha. Na ndio maana Mungu alimwambia mwanaume, akamwambia mwanaume usile matunda ya miti yote unaweza kula, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Maana yake ni kwamba mwanaume alikuwa wa kwanza kupokea sheria ya Mungu kabla ya mwanamke. Kwa mwanaume automatically ni mwalimu kwa mwanamke. Na ndio maana hakuna mwanaume yoyote anaweza kufundishwa na mwanamke wake akakubali kirahisi rahisi. Waulize wanaume wote waliooa, hawakubaliki kufundishwa na wanawake kirahisi rahisi. Na Biblia haijamtaka mwanamke awe mwalimu kwa mume wake. Biblia inamtaka mwanamke awe na mwenendo mwema, ili mwanaume kupitia ule mwenendo anaweza akashawishika na imani ya mwanamke. Tuko pamoja? Maana ni kwamba wewe ndio automatically mwalimu wake. Kwa unapaswa kuwa na maarifa mengi zaidi yake ili umuelekeze. Nazungumza habari ya vitu muhimu unapaswa kuwa navyo. Cha kwanza uwepo wa Mungu, cha pili kazi, cha tatu sheria ya Mungu. Maana yake ni kwamba mwanaume ukikosekana kusali kanisani, familia yako yote usitegemee kama inakuja kusali. Hakuna. Hakuna. Haleluya. Umekaa wewe na watoto wako na wajukuu na vitukuu. Wewe. Kwa hiyo kila jambo unalolifanya wewe, watoto wako wanalipokea pale walipo. Tuko pamoja? Na ndio maana sisi wanadamu wote tunakufa kwa sababu baba yetu Adam alitenda dhambi. Baba sio mama, baba, kwa sababu baba ndiyo source, baba ndiyo chanzo, baba ndiye kila kitu kabeba. Haleluya. Haleluya. Tumalize hapo tutoke. Nimezungumza vitu vya msingi sana nikiwa namaanisha kwamba hata tukitoka hapa mahali ulipo, jitahidi sana hiyo hali iwepo kwenye maisha yako. Uwe ndio mtu wa kwanza kumuhimiza mke wako kwenda kusali. Usifikiri, usisubiri mpaka mke ndo akwambie kusali. Wewe ndio wa kwanza kumuhimiza mke kwenda kusali na watoto kwenda kusali. Kwa sababu watoto, Biblia inasema hivi, Mungu anawapatiliza kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wamchukiao, cha maovu, kwa maovu ya baba zao. Maana yake ni kwamba watoto huwa wanapataga asili ya baba yao. Kwa baba ukiwa mcha Mungu unazaa watoto wacha Mungu. Baba akiacha kusali, watoto wakianza kupevuka, hawasali, hawatamsikiza mama yao. Nazungumza kwamba dharau ya watoto kwenye nyumba inaanza na baba. Tuko pamoja? Mhubiri mmoja akasema kwamba wanawake ni incubator. Wanawake ni incubator Mungu alivyoomba. Maana yake ni kwamba mwanamke hana kitu chochote. Kila kitu ambacho mwanamke yuko nacho ni kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo tunaweza tukajua kile ambacho mwanamke unamtendea kupitia yale anayokufanyia wewe. Akasema kwamba mwanamke ukimletea mboga atapika, atakupa chakula. Ukimpa zile vitu ndogo atabeba ujauzito atakuletea mtoto. Mwanamke ukimpa tabasamu atakupa furaha kwenye nyumba yako yote. Utasema hakuna mwanaume mwenye fahari kama mimi. Lakini pia mwanamke ukimvuruga anakupa jehanamu ndogo na nyumba yako huwezi kulala. Tuko pamoja? Maana yake mwanamke yeye anarudisha kile alichopokea. Kwa ukimchekesha atacheka, ukimnunisha atanuna mara mbili yako. Kumbe kila kitu kinaanza na mwanaume, ndipo kinakwenda kwa mwanamke na kwa watoto. Haleluya. Sasa tumalize. Nimalizie na sifa za wanawake. Tuko pamoja? Sifa za wanawake. Sifa za mwanamke. Mwanaume yeyote hawezi kushindwa, hawezi kuvumilia na mwanamke ambaye hana hizi sifa. Mwanamke yeyote anayetaka kuolewa lazima awe na sifa zifuatazo. Cha kwanza, awe submissive, yani mtiifu. Halo mama. Mwanamke atakiwa awe mtiifu kwa mume wake. Biblia ya Kiswahili imeandika mtiifu, Kiingereza imeandika submissive. Submissive maana yake kukubali kuwa chini ya mamlaka. Kuwa chini ya mamlaka sio udhaifu. Ila ni ishara ya kuonyesha kwamba una nguvu za kutosha za kubeba mambo yanayokukabili. Biblia inamtaka mwanamke awe mtiifu kwa sababu yeye ni sehemu ya mwanaume. Kwa mwanaume ndiye kichwa. Kuna wanawake wako hapa na wengine hawako hapa, wako mitaani huko, hawatii waume zao. Yaani mume akiongea sauti ya 5, yeye yuko sauti ya 30. Mimi sikulelewa hivyo, sijafundisha hivyo. Hata mama yangu hawezi kuniagiza hivyo. Mwanamke unatakiwa uwe submissive, Uwe mtiifu kwa mume wako. Mwanaume yoyote hata kama ameokoka, hata kama ni pasta anaenda kwa lugha moto unatoka mdomoni, hawezi kuvumiliana na mwanamke ambaye sio submissive, sio mtiifu. Biblia inataka mwanamke awe mtiifu. Sio lazima mwanamke awe na kazi. Mwanamke ni lazima awe mtiifu. Leo hii tuna wanawake wengi wamesoma, wana kazi, lakini hawawezi kuishi na wanaume kwa sababu sio watiifu. Tuko pamoja? Sio watiifu. Mwanamke hata kama una jambo unaliona ni zuri sana, lakini mume wako hataki, likubali. Biblia inakutaka uwe hivyo. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza, kadhalika ninyi wanawake watiini waume zenu. Nasema hivi, na kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, hapana, kwa kuvaa hereni na kadhalika, hapana, ni jambo jema. Lakini imesema hivi, mjipambe kwa utu wema na utulivu ambao wanawake wa zamani walijipamba. Sara alijipamba hivyo hadi akamwita Ibrahimu bwana wake. Manake kwamba mwanamke unapaswa kuwa mtiifu kwa kiwango cha kumuita mume wako bwana. Bwana manake source, chanzo, kiongozi, mwalimu, mwamuzi wangu anayeniongoza. Haleluya. Bwana maana yake mmiliki. Jambo la pili, mwanamke lazima uwe unafundishika. Kuna wanawake hawafundishiki. Kuna mwanamke afundishiki, yaani mwanaume ataelekeza sema, wewe umeamua hivi na mimi nishaamua hivi, ni msimamo wangu. Kwenye nyumba hapakagi wafalme wawili, anakaga mfalme mmoja. Biblia inamtaka mwanamke afundishike, awe anafundishika, binti cha Bwana. Lakini jambo lingine, mwanamke awe na maadili. Maadili maana yake ni kwamba aendane na mazingira ya jamii ambayo mume wake anaishi nayo. Usipokuwa na maadili, familia inakuwa ngumu. Juzi juzi nikaona kiclip kimoja kinasambaa WhatsApp. Kijana mmoja ameenda kumtambulisha mchumba wake kwa wazazi wake. Anamwambia mchumba wangu, huyu ni baba, huyu ni mama. Mchumba akavaa kisketi cha umu, alafu anawasalimia, "Hi guys." Anawasalimia wazazi wake, "Hi guys." Huwezi kumsalimia mkwe hivyo, hapana. Maana yake huyu mwanamke hana maadili. Haleluya. Ukiwa mwanamke ukikosa maadili, wiki ya kwanza ya pili tu ya kutoka honeymoon, mnagombana na mume wako. Mwanamke anapaswa kuwa na maadili, ajue nini cha kufanya kwenye ndoa yake na kwenye jamii, kipi kizuri, kipi kibaya. Kuna mwanamke mwingine ni mbishi. Mimi sijalelewa hivyo, nimezaliwa nyumbani kwetu tunavaa hivi. Mume hajataka sasa, mume hataki kuvaa hivyo, mume anataka uvae design fulani ambayo inaendana na jamii yako. Wewe leo unakuwa ni mbishi maadili yake. No, no, no. Mwanamke mcha Mungu anapaswa kuwa mwenye maadili. Lakini jambo lingine anatakiwa ajue kupika. Wanaume wote wanapenda kula. Wote. Kuna wanawake hawajui kupika kwa bahati mbaya sasa hivi. Mtoto amezaliwa, kaenda chekechea, hamna anayemfundisha kupika. Nyumbani kuna house girl, hajui kupika. Mwanamke anatakiwa ujue kupika. Wanaume wanavutiwa sana na vyakula. Ukiona mume wa mtu, ukiona kijana baada ya kuoa akanenepa, miongoni mwa vitu muhimu sana kumpokea ni chakula. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa uwe designer wa vyakula tofauti tofauti kwa mwanaume. Haleluya. Jambo la mwisho, uwe attractive, uwe na mvuto. Kuna wanawake wakishaolewa hawapendezi tena, wanakaa ovyo ovyo. Unapoteza mvuto kwa mume wako. Ukishapoteza mvuto unasababisha mwanaume aanze kuona wanawake wengine. Kuna wanawake hawajapata nafasi ya kuolewa. Nisikilize vizuri, hawajapata nafasi ya kuolewa, na wengine wana watoto, na wengine wanaona kabisa hawezekana, wengine wanaona kabisa ana sifa kukuzidi wewe. Kwa hiyo wewe wakati unamhofu Mungu kufanya dhambi, kuna wanawake hawana hiyo hofu. Wakati mume wako anatembea peke yake, iwe ni kazini iwe ni wapi, watamsumbua. Kwa hiyo hakikisha mume wako anatembea peke yake pale inapobidi. Lakini kama ikishindikana, akilewa akiamua kusali kanisa fulani, mfuate. Anatoka nenda mahali fulani, hakuna sababu ya msingi, mfuate mume wako. Na mume naye hivyo hivyo, usikubali kukaa mbali na mke wako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Biblia inasema mnakuwa ni mwili mmoja. Sababu nyingi za ndoa nyingi kuvunjika ni mwanaume na mwanamke kukaa mbalimbali. Ni sababu. Ni sababu. Mwanamke haishi mvuto wala mwanaume haishi mvuto. Na kama hivi umemuoa na ukawa ni mwanaume unayempenda mke wako, unamvalisha vizuri, unamnunulia tuhereni, tumafuta tuzuri, sikiliza, hata kama ana pete mkononi, watu hawataisha kusema kwamba ni mzuri.
Watamsifia hata kama wewe hujamsifia. Sasa unapaswa kuamka kichwani mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanamke anatakiwa kuwa mwenye mvuto kwa mume wake maisha yake yote. Haleluya. Uzuri wa mwanamke upo kwenye hayo maeneo. Mwanamke yoyote anaweza akadumu kwenye ndoa yake akiwa na hivyo vitu. Wakati kijana anakuona kwa mara ya kwanza alikujua hivyo vitu, aliona tu uzuri wako akakupenda. Lakini vitakavyokufanya utunze ndoa yako ni hivi vitu ambavyo nimevisema hapa. Mambo mawili ya mwisho. Mambo mawili ya mwisho ni kwamba mabadiliko hayaepukiki kwenye maisha. Mabadiliko hayaepukiki kwenye maisha. Nikiwa namaanisha kwamba hamtakuwa hivi hivi mlivyo maisha yenu yote. Hao wote unaowaona waliooa nini, ukizungumza na watu wengine, kuna changes zimetokea kwenye maisha yao. Kwa hiyo ni kazi yako kuzitunza zile changes. Umemwoa mwanamke, unamwona huyo mwanamke yuko simple. Yawezekana baada ya kumwoa ukampa chakula kizuri na furaha, akawa huyu. Sasa kusema mimi nilikuwa hauna kitambi, umeanza kuwa na kitambi, sikutaki tena. No, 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 no. Unatakiwa ujue namna ya kumaintain ile hali mpya alionayo, akae kwenye shape ambayo umeridhika nayo. Maana yake ni kwamba usiruhusu akili yako ibadilishwe na mtazamo wa mabadiliko yoyote kwenye maisha. Yawezekana baada ya kufunga ndoa mkawa na hali ngumu ya maisha. Siombei, nasema yawezekana. Kuna watu, kuna wanawake niliwaona wamewaacha waume zao eti kisa mwanaume ameshindwa kuwa na hela. Kuna mwanamke mmoja, sitamtaja jina lake kwa sababu ni wa Kigoma, alikuwa anamwambia mume wake, hivi na wewe ni mwanaume unanitembeza na hii rangi. Hali ya maisha inaweza kubadilika. Usianze kusema kwamba sasa mimi hela zimeondoka, wewe enda kwenye maisha yako. Kuna mchungaji mmoja alioa mwanamke Kasulu akisukuma mzuri mweupe. Yule mwanamke kaja akajua mwanaume ana hela, anafika hivi nyumbani anakula maharage. Akamwambia umenitoa nyumbani nakula nyama, narudi nyumbani. Alirudi na ni mke wa mchungaji. Biblia imekataa kuachana kwa hali zozote zile. Haleluya. Na Mungu anachukia kuachana. Nazungumza kwamba lolote linaweza likatokea, aidha kwa uzuri au kwa baya, lisiwaachanishe wala lisipunguze mahusiano yenu. Endeleeni kushikamana.